Mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2016, kutokea jumba la habari Global Publishers, wadhamini wa kipindi cha magazeti kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Ninayo habari zilizoandikwa kwenye magazeti yetu na mimi naitwa Kelvin Shayo. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele, mtazamaji, gazeti hili limeandika mwandishi ajifanye daktari afanya kazi hospitali ya Mwananyamala, ni wa kitengo cha OFM ya gazeti la Risasi Jumamosi, ahudumia wagonjwa na kuondoka bila kushtukiwa. Soma mkasa mzima na picha katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako. Habari picha ikimuonesha mwandishi huyu akiwa anaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili akiwa anazungumza na wagonjwa. Nyingine ni kutoka kwake Madam Wema Isaac Abraham Sepetu ambaye yeye ametokwa na povu baada ya kejeli kisa Zari kujifungua. Usikose habari hii kiundani zaidi, ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa, na katika kurasa za ndani utaipata kiundani. Gwaride la Uhuru laacha gumzo, habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia wanajeshi waliokuwa wakiperform kwenye gwaride hilo. Ikiwa habari hiyo pia ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, kweli hali ni mbaya, kisa mkopo, mjane ya mkuta alia kuonewa, kisa kinasikitisha. Habari hii kiundani zaidi inaonekana na utaipata utakapojitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi Disemba 10, 2016 popote pale ulipo. Gazeti hili pia limeandika habari nyingine, hatimaye maiti iliyokuwa ikigombewa yazikwa da. Habari picha ikionyesha mwili wa marehemu Ernest Maro katika ukurasa wa nyuma gazeti hili, usiikose. Lakini pia toka kwake Shamsa amwambia Esther aolewe sasa, ni habari iliyoandikwa ambayo pia ni habari ya mwisho katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Niende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kuzipata habari kiundani zaidi kwa faida ya watazamaji wangu ambao mpo nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na mwandishi kujifanya daktari na kufanya kazi katika hospitali ya Mwananyamala pasipo kushtukiwa. Ni kutokea Dar es Salaam. Hapa kazi tu, huo ndio msemo uliotumiwa na kikosi maalum cha Operation Fichua Maovu OFM ya Global Publishers ambayo imefanya kazi ya kufichua dosari ya umakini kwenye hospitali ya mkoa wa kitabibu Kinondoni Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ni baada ya malalamiko. Awali OFM ilipokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wasomaji wetu ambao ndio wananchi wanaoitumia hospitali hiyo, wakidai kwamba hospitalini hapo kumeibuka mtu anayejifanya daktari ambaye anapiga kazi bila kujulikana na kuchukua pesa kutoka kwa wagonjwa. Habari hii kiundani zaidi, mtazamaji, inaendelea kutuambia kwamba msikie huyu alivyoanza kusema, nyie OFM tunaomba msaada wenu, hapa hospitali ya Mwananyamala kuna daktari feki, mimi naamini ni feki, yani iko hivi, mtu huyo anayejifanya daktari tena anavaa koti jeupe, anafika hadi mapokezi, anaongea na wagonjwa akijifanya anawasikiliza matatizo yao. OFM ikamjibu, acha bwana. Mtoa habari huyo akasema, ha, ndiyo hayo ninayokuambia nyie OFM. Mwanahabari huyo aliendelea kujitambulisha kwa kusema anaitwa Rebecca, lakini pia habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, usikose kujitafutia nakala yako. Ukurasa wa tatu pia bado inaendelea kuhusiana na Wema kutokwa povu, ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Story imeandikwa na Imelda Mtema, ni kutokea Dar es Salaam. Mtoto mzuri wa Bongo Movie Wema Isaac Abraham Sepetu hivi karibuni alitokwa na povu zito kwa kuwachamba watu waliokuwa wakisema au kumsema vibaya mitandaoni. Star wa Bongo Flava Nasibu Abduli Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan the Boss Lady Zari akiwa amejifungua mtoto wa pili na star huyo. Akizungumza kwa uchungu, Wema alisema anawashangaa watu ambao hata hawana chembe ya utu wala huruma kufikiria ni jinsi gani wanavyomuumiza au wanavyojifanya Mungu kumuita mtu mgumba wakati hajafikisha hata umri wa miaka 30. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa tatu zinaendelea, usikose kujitafutia nakala yako, ikiwa pia ni habari ambayo inahitimisha habari nilizochagua kukupa kwa siku ya leo. Popote pale ulipo mtazamaji, nilifunge gazeti la Risasi Jumamosi ya Disemba 10 mwaka huu, niliweke pembeni, nilivute kwako na nilisogeze mbele yako gazeti la michezo la Champion. Habari kubwa katika Ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika kesi kwisha, kesi aipa Simba shilingi milioni 50. Simba Sports Club wakimsajili huyu ubingwa wao. Habari picha ipo katika ukurasa wa mbele. Ni yupi huyu? Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako mtazamaji wa Global TV. Lakini pia kwa pasi hizi, Msuva ashindwe mwenyewe, Ngasa amuibukia Lwandamina Uhuru, Samatta naye asema Mourinho uso kwa uso Europa. Habari hizi kiundani zaidi usizikose mtazamaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Nyingine ni kuhusiana na mtihani wa kwanza kwa Lwandamina ni leo, usikose habari hii pia. Lakini Simba yaleta kocha mwingine ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo la Champion siku ya leo Disemba 10, 2016. Moja kwa moja katika ukurasa wa nyuma tuendelee kuzipata habari kwa undani zaidi. Habari kubwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Man U versus Spurs ni mtifuano, wenyeji wapo nafasi ya 6 katika msimamo wa Premier League na wanahitaji ushindi ili kurejesha dash dash dash. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea ukurasa wa nyuma mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, usikose kujitafutia nakala yako. Toka kwake Blatter asema rais wa FIFA anamdharau, ni kivipi? Habari hizi kiundani zaidi kwa upendeleo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika rais wa zamani wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Sepp Blatter amelalamika kuwa rais wa sasa wa FIFA anamdharau na hajali kuhusu umuhimu wa Blatter katika shirikisho hilo. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji zinaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion, na usikose kuzipata habari hizi kiundani zaidi zikiwa pia zinahitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo Disemba 10, 2016. Nikushukuru kwa kuendelea kuitazama Global TV, nikuombe usubscribe kama bado ulikuwa haujasubscribe ili uwe haupitwi na matokeo. Mimi naitwa Kelvin Shayo, Facebook, Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo la Kelvin Shayo. Kwenye Global TV at Global TV TZ, usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nyuma ya kamera my cameraman and director Amani Madebe anatumia jina hilo hilo. Nimshukuru sana kwa kuwezesha wewe kuweza kupata kipindi cha magazeti kwa ufasaha na kwa ubora kama unavyokiona, na kikiwa kinakujia kila siku ya wiki Jumatatu mpaka Jumamosi. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Bye bye.